What's up YouTube? Leo tutajifunza ku add effect pamoja na plug ambazo tuna install kwenye FL Studio kama FL Studio 12 au 11, kwa hiyo yoyote FL Studio yoyote. Leo tutajifunza FL Studio 12 ambayo watu wengi inawasumbua sumbua sana kwenye kuadd effect au synthesizers, au nikisema synthesizer kama vitu kama plugins kama pianos au Nexus, Hypersonic, Purity, namna ya kuziadd ili ziweze kuonekana na ukaweza kuzitumia, kwa sababu watu wengi wanakuta wameziinstall wamena nini, lakini kuziadd ni tofauti na FL 11 inavyokuwa ina add plug zake, na FL 12 naye ina utaratibu wake mwingine. Basi tusipoteze muda kwa sababu watu wengi wanapenda kujifunza. Ukianza kuadd plug zako, kwa mfano kuna njia nyingi za kuingia na kuadd plug zako vyovyote unavyotaka. Lakini mimi tatumia njia, kuna njia hii ya kuadd kwa hapa juu add, unaingia kwenye management, manage plug, au ukatumia hapa ukaingia hapa ukaingia insert, afu ukaingia hapa kwenye more plugins. Ukiingia kwenye more plugins hapa utakutana na hii menu, afu utaingia kwenye manage plug, au ukaja kwenye add hapa juu ukaja hapa chini kwenye manage plug, basi menu itakuja menu kama hii, umeona. Kwa hiyo hapa eneo hili sasa ndio eneo la kushughulika na plug ili zionekane kama ni effect ama ni VST plugins kama hizi synthesizer ambazo ni mapiano na plug zingine za kupigia mziki kama beat na nini. Kwa hiyo kwa njia hizo mbili una uwezo wa kuadd plug, ile njia ya kwanza ya kuonesha na hii ya pili ya kuadd hapa juu ama kuinsert pale chini. Sasa unaadd vipi plug zako? Ukiangalia plug hapa juu jinsi ilivyokaa ni kwamba zimepewa majina hapa, kuna effect na synthesizer. Kwa hiyo naangalia plug yangu hii inayotaka kuina nini, effect ama synthesizer kama hapa zilivyo. Kwa hiyo mimi hizi tayari zimeshaingia, lakini kuna zile ambazo unazikuta zipo kama hizi zenye alama ya kuuliza hivi, maanake hii plug hii huwezi kuipata kule, huwezi kuiona kabisa. Mfano tukaja labda tunataka hii filter ifanye kazi ionekane kule, kwa sababu hapa ilipo ina alama ya kuuliza, kwa hiyo haijulikani kwamba ni effect ama ni synthesizer, kwamba haiwezi nani FL haitambui. Kwa hiyo unakuja kama hapa unaigusa, unaipa na tiki pia ili iwe showed kule ionekane. Unaipa tiki hapa. Ukisha kuwa umeipa tiki hapa, basi unaweza uka double click hapa, uka double click hapa, itafungua menu huku. Uki insert hapa, mfano hapa uka double click, uki double click hapa pap, huku upande wa kulia inaonekana inahamia kwenye plug info. Umeona? Au unaweza ukawa umeingia hapa, maana naonesha njia mbili mbili kwa sababu usio kakalili labda njia moja. Ukaingia mfano hapa, haiwezi kupeleka kwenye plug info. Kwa hiyo unaweza ukahamia kwa hapa ama kwa double click kama nilivyokuambia. Ukahamia hivi itakuleta tu kwenye plug info vile vile. Kwa hiyo napenda kuonesha na njia za ziada. Haya, ukirudi hapa kwenye hii FabFilter Micro ambayo tunataka tuifanyie mfano, hapa ilipo haijulikani, ina alama ya kuuliza. Na hapo ukiifuata kwenye type hapa iko unknown, haijulikani yenyewe ni ipi. Kwa hiyo unafungua hapa unaichagulia, kwa sababu hizi vitu kama FabFilter hizo waves na nini hizo ni huwa ni effect mara nyingi, sio synthesizer. Kwa hiyo ukiipa jina hapa kama effect, ukaiapply hapa chini, ukiipa jina hapa kwamba hii ni effect, umeitambulisha FL kwamba hii ni effect. Hapo ukija kuapply basi huku inakuwa imeingia. Ikiingia maana hii plug yako ipo okay tayari, inakuwa kule ina uwezo wa kuonekana. Sawa. Na kwa upande wa plugins zingine kama Nexus 9 hivyo hivyo. Kwa mfano nikija huku chini, kwa sababu sina plug ambayo yoyote ambayo sijainani, Unakuja kwa mfano huku chini unavyoiona, mfano hapa Sonic hii hapa imeshakuwa nimeshaweka synthesizer. Kwa hiyo ukija kama hapa Sonic unafanya vile vile kama vile una double click kukuleta kwenye plug info, au unakuja kwenye plug info hapa, unakuja hapa, umeona hii tayari ni synthesizer. Umeona? Kwa hiyo unashusha hapa afu una apply kwamba synthesizer una apply. Kwa hiyo hapa lazima itakuwekea kwamba hii ni synthesizer. Kwa hiyo ukienda kule kwenye sehemu za kuinsert plug zako lazima uikute na lazima ionekane. Umeona? Kwa hiyo ikiwa hivi ina alama ya kuuliza inamaanisha haitoweza kuonekana. Umeona? Kwa hiyo hichi kitu kilikuwa kina wasumbua watu wengi sana. Ukiwa hujaelewa basi unaweza kurudia kuiangalia video hii taratibu, basi utaelewa kuadi plug zako kwenye FL 12 na haitoweza kukusumbua kabisa. Plug zako zitafanya kazi vizuri, zitaonekana vizuri, wala haziwezi kukusumbua. Ni hilo tu kwa leo. Endelea kufuatilia channel yangu kwa sababu channel hii ni mpya, kwa hiyo ina vitu vizuri na vitu vipya kabisa. Tutashare vitu vingi, share video zangu, comment, like ili nijue unahitaji kitu gani kingine ambacho haukifahamu. Usisahau pia kusubscribe ili channel hii iendelee kuwepo na kuendelea kubadilishana vitu viwili vitatu. Natumia muda wangu kukuelekeza vitu viwili vitatu ambazo usivifahamu na mambo mengine. Kwa hiyo tutaendelea kufanya vitu vizuri na vizuri na vizuri. Tutafikia hatua za kutengeneza beat kali, tutafikia hatua ya kufanya mixing, kufanya mastering na vitu vingine. Kwa hiyo utajua plug zote, utajua kufanya mixing ukiwa ndani ya FL, utajua kufanya mixing ukiwa ndani ya Cubase na workstation zingine kama Studio One, Pro Tools, zote kwa ambao wazifahamu basi watajifunza hapa. Ni mimi Im Youth Lyrics, nakuletea tutorials hizi. Asante.